Roho ya kucheleweshwa imefanya tufanikiwe, lakini si kwa kiwango fulani. Kwa sababu pia unajua ukichelewa hata ile rate ya kufanikiwa sana inakuwa ni changamoto pia. Sasa ukiangalia biashara ulionao sasa hivi online, unawaza ningeanza miaka 10 iliyopita, ningeanza wakati niko chuo, ningekuwa wapi sasa hivi?
Ningekuwa wapi?
Unaweza ukaona kuna mahali ulitakiwa kuwa, ila kuna kitu ulichelewa kuanza, kuna vitu ulichelewa kupata, kuna watu ulichelewa kukutana nao. Kuna mtu umemjua juzi tu, umemjua mwaka jana, lakini kupitia huyo mtu sasa hivi unaona kuna mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Just imagine huyo mtu ungemfahamu miaka 15 iliyopita. Sasa ili kujifariji tunasema Mungu ana majira ya Bwana. Ili kumbe roho ya kucheleweshwa kuna namna inaweza ikafanya kuharibu hatima ya mtu. Kuna namna inaweza ikafanya kukuzuia usifike kwenye matokeo fulani kwenye maisha yako. Matokeo unaweza kuyapata, lakini kuna matokeo ya kiwango fulani unaweza usifike.